Naitwa ni Mhandisi Christopher John, ni mwakilishi wa mkuu wa kanda ya Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Mashariki. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa semina kwa wanachama wa chama cha wasioona kwa wilaya ya Temeke, kwa manispaa ya Temeke, kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na mawasiliano. Na hili ni jukumu letu kabisa. Mamlaka ina majukumu mengi sana, na moja kati ya majukumu ya mamlaka ni kutoa semina kwa watumiaji wa huduma za mawasiliano. Na tunafanya hivi kwa sababu vile vile tunakuwa tunatimiza jukumu lingine la mamlaka la kumlinda mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Tunafahamu kwamba teknolojia ya mawasiliano inakuwa kwa haraka sana na imekuwa na faida kubwa sana kwa maendeleo ya kiuchumi, kijamii katika jamii ya Tanzania. Lakini ukuaji huo wa teknolojia ya mawasiliano umekuja na changamoto nyingi sana. Kama unakumbuka zamani wakati huduma za simu zinaanza, kazi ya simu ilikuwa ni kupiga simu au kupokea simu na kutuma message. Lakini teknolojia imeendelea kukua sana. Simu yako sasa hivi ndio internet, simu yako sasa hivi ni kama benki na vitu vingi sana. Kwa hiyo kila kitu jamii ime converge au jamii imejikuta inajikusanya ndani ya simu, ndani ya mtandao wa mawasiliano. Kwa hiyo ndani ya mtandao kunakuwa kuna watumiaji wazuri na kunakuwa kuna watumiaji wabaya. Kuna kesi nyingi za utapeli na vitu kama hivyo kwenye mitandao ya simu, matumizi mabaya ya simu. Tumeona kuna kesi nyingi watu wanahukumiwa. Sasa tunaona kwamba kuliko watu waingie kwenye matatizo ya kutapeliwa au kuingia kwenye matatizo ya matumizi mabaya ya simu, tumeona tuchukue jukumu la kuweza kuwaelimisha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya simu, kujiletea maendeleo, lakini vile kujiepusha na matapeli. Na leo tumewachagua chama cha wasioona kwa sababu ni makundi ambayo kwa namna moja au nyingine huwa yanaonekana kama yametengwa. Kwa hiyo sisi tumeona tutumie siku ya hii ya leo kuwakusanya, tuweze kuwapa semina, tusikize changamoto zao na tuone namna gani ambavyo tunaweza tukazichukua kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na wao waweze kufurahia huduma ya mawasiliano, waweze kujiletea maendeleo kama watu wengine.
Na inapotokea changamoto ya simu ya mtu ambaye ana ulemavu wa macho, yani asiyeona, kutumika katika matukio ya kiuhalifu, na nyinyi kama TCRA mkagundua hicho kitu, huwa mnafanya nini kwa ajili ya kumnusuru mtu huyu ambaye simu yake imetumika kinyume na matakwa yake?
Labda nilijibu kwa ujumla. Nimesema kwamba moja kati ya jukumu la mamlaka ni kumlinda mtumiaji wa huduma za simu dhidi ya watu wabaya. Na tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tunamlinda vizuri. Na moja kati ya hatua ambayo tumeichukua ni usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole. Lengo kwanza ni kuweza kuwatambua watumiaji wa simu, na hata ukitokea uhalifu iwe rahisi kuweza kutambulika. Kwa sababu kama mamlaka hatufanyi kazi peke yetu. Swala la uhalifu ni swala ambalo ni la kipolisi zaidi, lakini sisi na jeshi la polisi huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo sisi tunayo kanzi data ya wateja wote, tunawatambua. Zamani ilikuwa sio rahisi. Zamani ilikuwa ni mtu anaenda tu ananunua line yake ya simu, hasajili simu yote, anafanya uhalifu, huwezi kumpata. Kwa hiyo sasa hivi uhalifu huo tunauchukulia kama uhalifu mwingine, kwamba mtu akitokea uhalifu kuna njia za kuripoti kwa jeshi la polisi, halafu sisi mamlaka na jeshi la polisi tunafanya kazi kwa pamoja. Kama jeshi la polisi litahitaji usaidizi kwa mamlaka, litaweza kuweza kusaidiwa. Lakini uhalifu ni jinai, na jinai inashughulikiwa na jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana, kwa sababu chombo kimoja hakiwezi kufanya kazi peke yake kwa ufanisi. Kwa hiyo vyombo vingi lazima viweze kushirikiana. Kwa hiyo na tumeona baada ya kusajili line za simu kwa alama za vidole, uhalifu kwa kweli umepungua. Hata zile message za nitumie zimepungua, zipo lakini zimepungua, na kuna hatua mbalimbali za kisheria zinazidi kuchukuliwa.
Kwa majina naitwa Amiri Hamidu, ni katibu wa chama cha wasioona wilaya ya Temeke.
Naanza na kusema labda kwanza naanza na shukurani za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kutupa nafasi ya kuweza kuonekana na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kwa kuweza kutupatia mafunzo. Tunawashukuru na pia tunawashukuru ninyi Global kwa kutuona na kuweza kutufanyia jambo letu ili liweze kufika na mbele huko ambapo watu walio kwenye mitandao nao kuona kwamba namna gani au nini kimefanyika kwenye wilaya ya Temeke juu ya watu wasioona au kwenye chama cha wasioona wilaya ya Temeke. Kikubwa mimi ni shukurani tu kwa sababu nadhani wengi wametangulia wameshasema namna gani TCRA wanatoa huduma zao na namna gani wametufikia. Kikubwa mimi ninachoweza kusema ni shukurani tu. Sisi kama Temeke au kama kiongozi wa chama cha wasioona wilaya ya Temeke, mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana, na vile vile chama chetu cha wasioona wilaya ya Temeke ni wilaya ambayo kwanza tunajivunia tuna wanachama wengi au wasioona wengi kuliko wilaya yoyote Tanzania, sio Temeke au Dar es Salaam, yani Tanzania nzima Temeke ndio inaongoza kuwa na wanachama wengi. Kwa maana tunajivunia na bado tunaendelea kuwatafuta. Na kama wewe ni mdau unaweza ukaguswa na hili swala, basi ni vyema pia ukatutembelea kuangalia na wewe unaweza ukatoa mchango gani juu ya chama cha wasioona wilaya Temeke au wasioona kiujumla, ili tuweze na sisi kuona kama jamii yetu inatuangalia kinamna gani, na sisi tukaweza kunufaika na jamii zetu na viongozi ama wawezeshaji wa aina mbalimbali. Kikubwa niseme labda karibuni kwenye chama cha wasioona wilaya ya Temeke. Kituo chetu kiko au ofisi zetu ziko pale Sabasaba kwa Mpili Mbagala. Kwa maana karibuni sana wadau watakaotusikia na kuweza kutusikiza changamoto ambazo zinazopasa kwenye ofisi zetu.
Naitwa Neema Mahonya, ni mweka hazina wa chama cha wasioona wilaya ya Temeke. Nashukuru Mungu leo tumepata mafunzo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tunashukuru sana kwa mafunzo haya kwa sababu kuna vitu tulikuwa hatuvijui, lakini leo tumeweza kupata ufafanuzi na sisi tumepata fursa ya kuuliza maswali kwa zile changamoto mbalimbali tunazozipitia katika masuala ya mawasiliano. Sasa kabisa mimi nilikuwa na maswali kichwani, lakini nashukuru Mungu wakufunzi wameweza kutujibia mengine hata kabla hatujauliza, ikiwemo sheria mbalimbali katika makosa ambayo yanafanyika wakati wa mawasiliano, kama kutumia laini, yani kutumia namba yako ya usajili kwa watu zaidi ya mmoja. Inawezekana mtu mwingine akaweza kuitumia visivyo sahihi, yani akaitumia kwenye uhalifu pasipo wewe kujua. Matokeo yake inaweza ikakugharimu au ikakuingiza kwenye janga wakati hilo jambo wewe hujalifanya. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo haya, ina maana nitakuwa makini zaidi. Sio kwamba kila mtu atakayehitaji nimsajilie kwamba nitamsajilia.
Kwa jina naitwa Dr. Abdalla Nyangalio. Mimi ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona. Pia ni mkufunzi wa darasa la ushonaji kwa watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Kwanza nishukuru mafunzo haya tuliyoyapata leo kuanzia asubuhi mpaka mida hii. Kusema kweli kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo sisi watu wenye ulemavu wa macho tulikuwa tuvitambui, lakini sasa kiuhakika kabisa tumevitambua. Kwa sababu kwanza tulikuwa tujui haki zetu za msingi katika masuala ya mawasiliano. Kwanza tulikuwa wengine walikuwa wanatumia namba moja watu wawili, mke anatumia hiyo hiyo, mume anatumia hiyo hiyo, anaanza kupokea, lakini kumbe lile ni kosa. Lakini vile vile lingine kubwa kabisa ambalo tulioliona, simu ya kwako ya mume, basi mke hapaswi kusikiliza hiyo simu, na simu ya mke we mume hupaswi kusikiliza hiyo simu. Kwa sababu gani? Ni siri. Kitu chochote kinachoitwa simu ni siri. Kwa hiyo tumeelimishwa vizuri. Kusema kweli, Tumepata mwamko mkubwa sana. Lakini kingine tulikuwa tuna wasiwasi na masuala ya mitandao, kwa sababu mitandao mingi iko mtaani. Sasa watu tuko tuna hofu, je, hii mitandao na sisi binadamu inakuwaje? Wakufunzi wametuelekeza vizuri sana, kwa maana wametuambia haihusiani sana na madhara ya binadamu, kwa sababu hali ya mtandao unaotumika ni mdogo sana, mionzi yake haiwezi kumuathiri binadamu. Sawa sawa na mfano wa chumvi. Chumvi ile tunaitumia kila siku, lakini ina madhara yake. Kwa hiyo na mtandao alikadhalika uko hivyo. Ukiitumia vibaya madhara utayapata, na ukitumia vizuri basi madhara yatakuwa mbali na wewe kidogo.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.